Ni safari ambayo mashabiki wa Simba kutoka Iringa wameianza. Tunashuhudia yupo na kijana mdogo ambaye bila shaka hata miaka 8 hajafikisha, naye ameianza safari kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mchezo dhidi ya Horoya. Amepiga jezi yake ya Simba kama unavyomuona, lakini mkononi ana vuvuzela lake. Ina maana kwamba naye amekuja moja kwa moja kwa ajili ya kushangilia. Iringa ni mbali jamani, mimi na experience ya kufika mkoa wa Iringa. Vipi?
Poa.
Mzima? Hebu puliza tulisikie. Tena. Tena. Ili ukiwa uwanjani unaweza kulipuliza hivi?
Ndiyo.
Wakati gani ambalo unalipuliza ili uwanjani?
Mashabiki wakiwa
Wakiwa wanashangilia? Wakiwa wanafanyaje mashabiki?
Wachezaji wakiwa wanacheza.
Wachezaji wakiwa wanacheza, wewe unalipuliza muda wote. Hem, nisikie tena. Umesafiri kutoka Iringa, umekuja kuishuhudia Simba, si ndio? Pengine unategemea Simba leo itashinda?
Ndiyo.
Goli ngapi?
4.
Goli 4 leo Simba anashinda? Hebu zionyeshe hapo tuzione 4, tuzione 4 leo, tuonyeshe. 4, una uhakika mdogo wangu?
Ndiyo.
Nani atakuwa wa kwanza kufunga goli la Simba?
Jean Baleke.
Jean Baleke. Ah, kumbe Jan. Sawa, nataka sasa unionyeshe style ya Jean Baleke akifunga goli anafanyaje? Si unaijua? Au hujui Baleke? Wa pili nani kufunga goli la Simba?
Moses Phiri.
Moses Phiri. Akifunga Moses Phiri anafanyaje?
Anapiga saluti.
Anapiga saluti. Tuione saluti ya Phiri basi. Jamani, tumeiona saluti ya Moses Phiri namna ambavyo akifunga goli anafanya. Watatu nani atafunga goli leo? Maana amesema magoli 4, si ndio? Nani atafunga la tatu?
Chama.
Chama. Unajua jina la utani la Chama? Anaitwa nani? Bana, jina lingine la Chama ulijui? Mwamba Lusaka, hujawahi kulisikia?
Nasikia.
Unalisikia Mwamba Lusaka?
Eh.
Chama uoga akiwa uwanjani kuna vitu anavifanya fanya, unavijua? Anafanyaje?
Anafanyaga hivi.
Akifunga anafanya hivyo. Unajua anamaanisha nini? Eh? Ila unapuliza vuvuzela pia akifunga. La nne nani anafunga? Hapo kwenye la nne. Maana amesema magoli 4. Nani anafunga pale? Nani? Umemsahau?
Osman Sakho.
Sako.
Eh.
Sako naye akifunga goli uoga anafanyaje?
Ananyunyiza.
Tuone style ya kunyunyiza ya Sako, tuonyeshe. Huyo nani?
Sakho.
Sako. Sasa pale Simba mchezaji gani ambaye unampenda sana?
Jean Baleke.
Jean Baleke unampenda sana?
Ndiyo.
Kwa nini?
Afunga magoli.
Anafunga magoli sana. Mwambie neno lolote Jean Baleke basi. Mwambie chochote. Pengine leo akipata nafasi
Tafunga.
atafunga. Simba mnataka kwenda robo finali, unalifahamu hilo? Ufahamu? Bana leo Simba akishinda anakuwa amepata nafasi ya kutinga robo finali.
Hai.
Mama ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Yuko wapi?
Yule pale.
Baba naye shabiki wa timu gani?
Simba.
Yuko wapi?
Huyu.
Ah, kumbe baba naye tulishazungumza naye. Na baba naye akakurithisha timu au umeamua mwenyewe kuwa Simba?
Eh. Nyama mwenyewe.
Umeamua mwenyewe. Wewe nini kilikufanya uipende Simba kwanza? Eh? Kuna mtu alikwambia Simba iko hivi? Nani alikwambia?
Baba.
Alikwambiaje?
Aliniambia.
Eh.
Aliniambia kwa Simba, nikasema haya.
Ah, baba alikwambia ukue Simba ukasema sawa. Timu gani nyingine hapa Tanzania unaifuatilia?
Yanga.
Yanga. Kwa nini Yanga? Kuna kitu ambacho unakifahamu kutoka kwao? Ah, mchezaji gani wa Yanga ambaye unamjua? Hamna mchezaji wa Yanga unayemfahamu? Ufahamu mchezaji wote wa Yanga? Kweli?
Yeah.
Ah, bado utakuwa unadanganya. Au mjui yoyote?
Namjua.
Nani?
Mayele.
Mayele unamfahamu?
Ndiyo.
Akifunga anafanyaje? Au haujui staili yake akishangilia? Haujui? Basi sawa, tukutane baadaye.
Haya.
Sawa, tuzungumze pia na dada hapa ambaye naye pia alikuwa kwenye msafara wa mashabiki ambao wamekuja Dar es Salaam kuishuhudia mechi yao dhidi ya Horoya. Ni mchezo namna gani, lakini pia wamejiandaaje? Kila mtu anataja idadi ya goli ambazo zitafungwa leo. Pengine kuna mtu tu ataotea. Vipi dada?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Violet.
Nani?
Violet.
Violet kutoka Iringa.
Yes.
Poleni kwa safari na hongereni.
Asante.
Leo mnakwenda kucheza mchezo wa namna gani? Kwa sababu mashabiki tayari mnaonekana mna vibe, mna furaha na amsha amsha nyingi sana.
Ni kweli. Kiufupi leo tunakwenda kucheza mchezo mzuri. Nadhani nikasema tuna bahati. Kila tukija kwa ajili ya kuifuata Simba yetu lazima turudi na pointi 3 na magoli mengi sana. Nakumbuka mechi ya mwisho tuliokuja ya CAF, tulikuja mechi na Gentilmari. Nadhani uliona mechi ilivyokuwa nzuri, magoli mazuri, tukarudi na magoli 4. Kwa hiyo ni furaha kwetu. Iringa mbali dada, sikwambie mtu. Lakini ukirudi na ushindi, watu naona Iringa ni sawa tu na ruti ya Mbagala kwenda Chalinze, sasa kwenda wapi kwenda wapi ndio.
Kwa hiyo leo ushindi upo.
Ushindi upo, tena sio ushindi, ni ushindi na mpira utapigwa sana.
Mpira utapigwa mwingi. Acha basi.
Si wamemzoea tu Chama, ndio wanasema sasa hizi Simba bila Chama toboi. Sasa wataona leo kila mchezaji ambaye atakuwa na kiwango zaidi ya huyo Chama.
Leo kila mchezaji alikuwa na kiwango zaidi ya Chama.
Yaani itakuwa ni zaidi ya Chama. Na tumaini hata kama akianzishwa Israeli Mwenda, akianzishwa hata mchezaji yoyote ambaye huwa hapati nafasi ya kuanza, ataonesha kiwango kikubwa ambacho kila mtu atashangaa leo. Kwa sababu sisi kama Simba Sports tunadhani wachezaji wetu wanajua nini mashabiki tunataka na wanajua umuhimu wa mashindano haya. Yaani haya mashindano ni mashindano ambayo kwa hapa Tanzania ni Simba Sports pekee ndio inayojua maana ya mashindano haya na sio timu nyingine.
Nyie mnajua ladha ile hali.
Yes, yani kama timu nyingine basi Simba tulionja, tulivyoonja tukaona hii, yani kama asali umeonjeshwa kidogo karambishwa ukachukua sasa dumu mzima ukaona lilamba nyumbani. Ndio sisi Simba Sport. Na wala asikudanganye mtu kwamba kwa hapa Tanzania kuna timu inajua nini maana ya CAF kumzidi Simba Sports Club. Ni uongo na uogope matapeli sana.
Tuogope matapeli.
Matapeli ni wengi. Sasa kila timu CAF, CAF, CAF.
Kwenye michuano.
Kuna CAF na kuna CAF wanayoicheza Simba Sports Club.
Ah, kuna CAF mbili.
Yes.
Kuna CAF ya nini?
Kuna CAF ya Simba Sports Club na kuna CAF ambayo zinacheza hizi timu nyingine nyingine ambazo hazielewi nini maana ya CAF.
We kweli? Kwa hii Simba ni ya level gani sasa?
Ya ukweli. Simba ni next level. Kwa unapozungumzia Simba unazungumzia timu kwanza makini, timu yenye idara iliyokamilika kila sehemu. Nadhani unamwona mfano mzuri msemaji wetu Ahmed Ally. Yaani kama ingekuwa inatokea fursa sisi Wanairinga angeturuhusu tumjengee sanamu lake pale Posta, ili wanaotoka Mbeya wanaliona, wanaotoka Dodoma wanaliona, sababu pale ndo katikati, au kuna mtaa unaitwa Samola pale pia ni katikati. Kwa hiyo sanamu lake litajengwa pale, kwa sababu yeye nahisi ni msemaji pekee kwa hapa Tanzania anayewaelewesha watu mechi za CAF zinachezwaje na watu inabidi waendaje. Kwa hiyo usidanganyike, asije akatokea tapeli akasema CAF sijui mashindano ya CAF ni mazuri. Hapana, ni Simba pekee ndo tunajua mashindano ya CAF yapoje.
Na leo mnatakiwa sasa mudhihirishe hapa kwamba Benjamin Mkapa ni kweli hatoki mtu. Maana Raja alitoka unajua.
Raja alitoka, lakini sio hawa Horoya. Naweza nikakuthibitishia Raja
Alikuwa na funguo ya akiba.
alituwini kidogo, ila sio Horoya. Na wala Horoya wasitegemee huko wakadanganywa danganywa, wakajikusanya kusanya, wakajakaja hapa wakategemea pointi 3. Pointi 3 Raja hapati. Yes. Na akumbuke hii sisi ndo mechi ya mwisho ya robo finali, ya kuvuka robo finali. Yaani kwenye makundi sisi ndo mechi yetu ya mwisho. Hatutegemei sana mechi na Raja. Sisi tunataka kumalizana leo na Horoya ili tujue kabisa tuna pointi zetu 9, tunaenda kukamilisha huko tu kwa kina Raja, tunaenda kukamilisha tu mashindano. Yes, kwamba tusikiuke sheria za CAF. Ila ingekuwa
Na kama kauli mbiu inavyosema tunaitaka robo finali.
tunaitaka na tumeshaipata mpaka saizi. Yaani mpaka saizi Simba yuko robo finali.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka saizi. Yaani baadaye wanacheza kuthibitisha, yani kuthibitisha tu, yani kukamilisha.
Dada mbona mapema?
Ila mpaka saizi elewa, kama ni 100% basi 90 tayari zimeshapita. Bado 10%. Tunashindwaje 10%?
Hizi 90% mmezimaliza nje ya uwanja sa mashabiki.
Yes, mashabiki.
10 mnawachia wachezaji.
Wachezaji wanaachiwa. Baadaye jua likiwa kali sana tunaweza tukawapokea 5 tukawabakishia 5 tu. Tukachukua sisi 95.
Wanasema kuna pumzi ya moto Benjamin Mkapa. Kweli?
Pumzi ya moto ipo na watapelekewa pumzi ya moto. Yaani hilo wasilikatae Horoya. Wao waje watakavyokuja, waje wajipange, wawe makini, ila watakutana na Simba Sports tofauti na waliocheza nayo kwao. Kama walichukua ile mifumo yetu wakasema wanakuja kwetu kimazoea mazoea, naomba waje na heshima. Waje na heshima.
Hebu rudia hapo.
Waje na heshima. Horoya, mtuheshimu mnapokuja uwanjani kwetu. Hapa ni Tanzania, sio Guinea. Ehe.
Na hapa ni wapi?
Hapa ni Benjamin Mkapa, machinjio ya Simba.
Sehemu ambayo atoki kweli?
Mtu. Kweli
Wasije kana Funguo ya akiba yule jamaa.
Ah, wapi? Hiyo funguo aliibahatisha Laja tu.
Alivalisha Raja.
Laja aliibahatisha. Naye tuna kikao naye atatuambia aliokotea wapi hiyo funguo.
Akatoka. Nani huyo?
Laja.
Na nini?
Tuna kesi naye. Tukifika kwao atatuambia ile funguo aliokotea wapi. Aidha akubaliane na yeye aturuhusu tuokote funguo yake ya akiba tumalizane, au achukue funguo zote alafu ndo atajua nini maana ya timu inayoitwa Simba Sports Club. Yes.
Sasa leo ngapi?
Leo 4.
4 kama mtoto alivyosema.
Tushazoea, leo ni 4. Yaani mechi kama hizi za kuvuka robo finali lazima tufunge goli nyingi kidogo. Ehe. Kwa sababu mashabiki tunakuwa wengi na tunakuwa tuna furaha. Kwa hiyo lazima tushangilie sana. Yaani lile vibe letu lisiishe. Mimi nikifungwa goli 4, moja natembea nalo mpaka Ubungo, jingine natembea nalo mpaka maeneo ya Chalinze, goli la tatu litanifikisha pale Morogoro, goli la 4 linanifikisha Iringa.
La 4 na kufikisha Iringa.
Ndio.
Nani anakuwa wa kwanza pengine kufungua kitabu cha magoli leo?
Atakuwa ni Pape Ousmane Sakho.
Sakho.
Yes.
Tunyunyize kwa pamoja. Kwa pamoja. Sawa, hao ni mashabiki wa Simba kutoka Iringa wakinyunyiza hapo na kuambia kwamba Sakho atakuwa wa kwanza kufungua kitabu cha magoli. Nawashukuru sana, naitwa Zaina Mohamed, Jafet wa mipango nyuma ya kamera.